Yetu katika masuala ya siasa, taharuki inayoshuhudiwa katika chama cha Orange Democratic Movement ODM inalenga kutatiza upigaji msasa na utekelezaji wa ripoti ya BBI. Haya ni kwa mujibu wa seneta wa kaunti ya Siaya James Orengo, ambaye anadai kuwa ripoti ya awali ya BBI ilivurugwa na kubadilishwa na baadhi ya watu kwa manufaa yao ya kibinafsi. Mjadala kuhusu ripoti ya mswada wa marekebisho ya katiba wa mwaka wa 2020 wa BBI wakati wa vikao maalum vya bunge la taifa na bunge la seneti vilivyoandaliwa siku ya Jumatano na Alhamisi iliyogawanya wabunge hasa kuhusiana na vipengee kadhaa katika mswada huo ambavyo vilitajwa kuwa tata.
Seneta wa kaunti ya Siaya James Orengo, ambaye amekuwa akitofautiana na baadhi ya washiriki wa karibu wa kiongozi wa chama cha ODM Raila Odinga, anasisitiza kuwa misukosuko inayoshuhudiwa kwa sasa katika chama hicho inafanywa kimakusudi na huenda ikazalisha kile alichokitaja kuwa nakala ya kutenganisha ambayo hatimaye italazimishiwa Wakenya wasiokuwa na habari.
Omiyo wan gi jotelo moko ka
Bado tuko chini ya Raila Amolo Odinga mwenye amesema ati tumegawana, si mtu mkweli. Na viongozi wengine hapa tunafaa tuwakataze kabisa. Saa zile kuna kitu inatengenezwa hawaoni. Tunatengeneza maneno ya BBI na kuiangalia vile hiyo BBI tunaitengeneza mimi na Otiende, pahali inaenda vibaya tunaiweka ikawa sawa.
Ka jokodhiambo wacho ni wang'iye kendo rach
Kama wanakamati wa BBI wanasema tuangalie hiyo kitu tena, ni jambo zuri au ni mbaya? Kama iko hivi, tuite viongozi wetu waje waangalie tena. Hata kama kuna misukosuko kidogo, bado tuko chini ya kiongozi wetu.
ni nitie pogruok moro maduong'.
Orengo, ambaye pia ni kiongozi wa walio wachache katika bunge la Seneti, alitilia shaka vipengee katika mswada wa marekebisho ya katiba wa mwaka 2020 wa BBI, hasa pendekezo la kugawa eneo bunge la Nyatike, akisema kuwa kipengee hicho hakiko katika nakala inayosambazwa kwa sasa.
An nyocha awacho e bunge e Senate ni Nyatike ok ochopo.
Nilisema kuwa bunge la seneti Nyatike haikupata mgao wake.
Kenda awacho to kawacho achaka korengo nitie Kenya
Sisemi kama Orengo, ni Kenya National Bureau of Statistics ndio ilionyesha hiyo.
to gi onego yudi, Kisii onego yudi, Homa Bay onego yudi, Busia onego yudi, gikwano gi te.
Migori, Kisii, Homa Bay zinafaa zipate, zimehesabiwa zote.
Vikao maalum vilivyoitishwa siku ya Jumatano na Alhamisi vya mabunge ya taifa na lile la Seneti ilishuhudia wabunge wakigawanyika kuhusiana na vipengee kadhaa katika mswada huo. Naibu kinara wa chama cha Amani National Congress Ayub Savula ametangaza kuwa chama chake kinaunga mkono kikamilifu ripoti ya mwanzo ya BBI, huku akitaja marekebisho yanayosemekana kufanywa kuwa kinyume cha sheria.
Those opposing it or those who want amendment are the ones who used to say the train has left the station. The train is almost crashing. Why do they want to do amendment now? And they know very well the amendments are illegal.
Haya yanawadia huku katibu mkuu wa muungano wa vyama vya wafanyikazi COTU Francis Atwoli akitoa wito kwa wabunge kupitisha mswada huo kwa haraka.
They should not look at those areas. They will still again time to time be looked at in future. Let us have a new constitution.
Let not the elections and political reforms divide us, but rather let them unite us.
Huku kukitolewa maoni mbalimbali kuhusu mswada huo wa BBI, Baraza la Kitaifa la Makanisa nchini katika maeneo ya Meru na Kisumu limetaka mjadala huo kusitishwa hadi baada ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2022.
A process to amend the constitution must itself be constitutional.
Civic education on BBI report to residents is paramount before the proposed referendum is done.
Viongozi wa baraza hilo wanataka suala la hali ngumu ya kiuchumi iliyosababishwa na janga la COVID-19 na ambalo limewaathiri Wakenya wengi kupewa kipaumbele. Kamchemenza, Darubini ya Channel 1.
Kizungumkuti hicho kinachozunguka mabadiliko hayo na shughuli hiyo ya kuifanyia mabadiliko katiba kinanipa mimi fursa ya kupata pumziko fupi, lakini kumbuka kwenye ukurasa wangu wa Facebook nimekuuliza swali, maoni yako ni gani kuhusiana na hatua ambazo zimechukuliwa kufunguliwa kwa kaunti tano ambazo zilikuwa zimefungwa kutokana na kusambaa kwa virusi vya COVID-19. Maoni yako ni gani kuhusiana na kufunguliwa kwa kaunti hizo tano? Lakini kwanza tupate pumziko fupi, tukirudi nitakuwa napitia baadhi ya maoni yako na kukupatia taarifa ambazo tumekuandalia usiku huu.